Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital. Ni siku njema ya Jumatano ya Machi 20 ya mwaka 2018. Niko hapa kuletea uchambuzi wa magazeti wa siku hii ya leo. Kama kawaida, kila asubuhi tunapata fursa ya kuangalia habari ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Nakaribisha sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Kabla ya kuangalia habari za leo, nikukumbushe tu zimebaki siku 4 ya mkoa wa Lindi useme. Ni mambo mengi yataendelea huko kwenye jukwaa la fursa za biashara, na tutakuletea nini kinaendelea kupitia YouTube channel yetu, website pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Lakini pia nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno kimanzi. Maana ya neno kimanzi ni mwanamke mrembo sana, kisura, mlimbwende. Hiyo ndio maana ya neno kimanzi, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News, ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Tanzania yatoa msaada wa chakula na dawa kwa Msumbiji, Malawi na Zimbabwe kufuatia kimbunga cha Idai. Ni habari kubwa kabisa hiyo, lakini pia kufuatia msaada huo mabalozi wa nchi hizo watoa shukrani zao na wampongeza Rais Magufuli. Ni habari hizo ambazo tutazipata kwenye gazeti hili la Daily News. Serikali yafanikiwa kujenga vituo vya afya 64 nchi nzima katika mwaka huu wa fedha. Ni nyingine pia hiyo. Na mahakama ya rufaa yaamuru kusikilizwa upya kwa kesi ya waliokuwa watuhumiwa wa dawa za kulevya. Ni habari nyingine pia hiyo ya ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Kwenye upande wa michezo pamoja na burudani, wachezaji nyota wa mpira wa kulipwa nje wawasili nchini na kuongeza nguvu Taifa Stars kambini kabla ya mechi yake na Uganda Cranes. Ni habari kubwa hiyo ya michezo. Lakini pia TFF yapata hati safi ya mahesabu, yaongeza ziada mara 4, yapata hati safi kama nilivyotaka kusema. Hiyo ni habari nyingine pia ambayo utasoma kwenye gazeti la Daily News. Shabiki wa Simba afariki Mpanda akishangilia ushindi wa Simba dhidi ya AS Vita. Ni habari pia ambayo unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili la Daily News. Na michezo, sanaa na utamaduni, kupamba tamasha la nchi zinazoongea Kifaransa nchini. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti la Daily News. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, pia habari kubwa inasema Tanzania yasaidia dawa, chakula nchi tatu. Ni habari imepamba ukurasa huu wa mbele. Lakini pia nyingine ni Maalim Seif apewa kadi ya kigogo aliyekwenda CCM. DART yaongeza mabasi barabarani. Pia ni habari njema unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili. Trafiki yazindua operation kudai bilioni 14 za faini. Na makala utakayopata kwenye nakala ya gazeti hili leo ni fursa za viwanda, utalii zipo Bwelele Lindi zinakusubiri. Utasoma pia makala hiyo kwenye gazeti hili. Kwa upande wa michezo na burudani, Mogella awafunda Stars, lakini pia wapinzani wa Simba CAF hadharani leo. Olomide ahukumiwa miaka 2 na faini ya milioni 14. Ni baadhi hizo ya habari. Lakini pia Niyonzima aahidi makubwa Simba, na mlinzi wa Michael Jackson atoa ushahidi. Ni habari za michezo hizo ambazo zinapatikana kwenye gazeti la HabariLeo. Ukinunua magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, utahabarika kwa habari kemkem ambazo nimesoma hapa, lakini na nyingine nyingi zinazopatikana kwenye kurasa zake za ndani. Tutaendelea kukuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia kupitia website zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.